Baada ya dakika 90 kutamatika na fainali washindi Mwembeni kuondoka na kitita chao. Mbele yangu hapa nipo na mwandaaji wa michuano hii ya Said Mfaume Super Cup. Habari yako?
Salama za kwako?
Safi, hongera.
Nashukuru sana.
Ilikuwa ni michuano ya aina gani?
Namshukuru Mungu, michuano imekuwa mizuri zaidi. Yaani mizuri tena mizuri zaidi kwa sababu kama unavyoona saa hizi ni saa 2 na ya usiku, lakini wananchi bado wapo, taa zinawaka, mashindano yamefana. Unajua hivi vitu vyetu vya sisi kwetu Uswahilini ni nadra sana kukuta mpaka saa 2 saa hizi watu bado wako uwanjani na wanasherehekea. Kwa kwangu mimi ni faraja sana kuwa na wananchi wenzangu, ndugu zangu wananasifu, leo tumewawekea jambo kubwa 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 sana, mpaka saa hizi linaendelea kufana mpaka Mwenyezi Mungu ametuwezesha kulifanya hili jambo mpaka kufikia hapa.
Labda wakazi wa Kinondoni watarajie nini baada ya mashindano haya kutamatika hii leo?
Kwanza tunaenda kuboresha michuano yetu. Alafu pili tunakuja na mashindano ya rede. Nadhani kuanzia mwezi wa 4 tutakuja na mashindano ya rede. Baada ya hapo tutaangalia nini kinafuata.
Labda changamoto uliyokutana nayo kipindi ambacho unaanzisha michuano hii?
Changamoto haziwezi kukosa, by the way, haziwezi kukosa kabisa, haziwezi kukosa. Changamoto kubwa ilikuwa matangazo yalikuwa mengi ya kuja kushindana katika ligi hii. Sasa sometime sisi tunasema kwamba tunataka timu 16, zinakuja timu labda 30. Pale unaposema kwamba timu hii iwepo, timu hii siwepo, timu hii iwepo, timu hii siwepo, ndio inapokuja changamoto. Umeshanielewa kwamba huyu mwingine ukimweka huyu kamwacha, wao wanaanza malalamiko kwamba kwa nini mimi hujaniweka, kwa nini hujaniweka? Lakini tunashukuru Mungu kwamba tumeliona tatizo, lakini next time tukija, mimi naamini tutalifix hilo tatizo, tutaanzia chini kabisa ili kila timu ipate nafasi.
Kwanza nikupongeza katika swala zima la ulinzi na usalama katika maeneo haya, limekuwa vizuri kabisa.
Sawa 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 sawa. Hapa uzuri ni kwamba unajua, uzuri ni kwamba kwanza sote tunafahamiana. Sote tunafahamiana. Yaani leo hapa kwenye ulinzi ni kwamba kila mtu anamlinda mwenzake kwanza. Yaani hapa wapo Green Guard lakini kama hawafanyi kazi kwa sababu watu wote wanajuana na wanapendana. Ndio maana umeona mpaka mpira umeisha hamna mtu hata mmoja ukasikia mtu amefinywa au amedondoshwa au amekuaje. Ni sisi tunaishi kwa amani na upendo sana mtaani kwetu.
Tumalizie na hili, umezungumzia hapa kuna michuano ya Lede ambapo mwezi wa 4. Vigezo ni vipi?
Vigezo mimi si mshiriki sana wa Lede, lakini mimi nitakuwa mratibu tu, lakini wanaojua hayo mambo watashughulikia.
Shukrani sana mheshimiwa.
Nashukuru sana. Asante, nashukuru.